Sio rais au mwakilishi au diwani ambaye kapatikana kwa njia ya wizi, akatafuta na yeye wengine ambao hawawezi kumhoji. Hali mnaiona nyinyi wenyewe sasa hivi. Unakuwaje kwenye nchi uje upate rais kapatikana kwa misingi ya wizi? Hatoheshimiwa, mtanafikiana tu. Aliokuwa na haja kwa sababu ndio kashika mpini atakwenda mheshimiwa, mheshimiwa, lakini rohoni anasema jamaa jizi kweli kweli, hili kaiba urais. Hatuwezi kwenda na nchi ya hivyo, hatuwezi kukubali kwenda na nchi ya namna hiyo. Tunafahamiana, na ndio maana tunasema kazi yetu ya mwanzo kuirejesha nchi hii mikononi mwenu. Kwa vipi? Lazima turudi kwenye misingi ya kuendesha nchi, na misingi ya kuendesha nchi ni kuwa na katiba mpya. Tumefahamiana ndugu zangu? Ahadi yetu ya kwanza ni nchi hii kuwa na katiba mpya. Zanzibar iwe na katiba mpya. Katiba mpya hii itasema nini? Itaeleza nini? Katiba mpya ya kwanza itajenga misingi ya uwajibikaji. Tumefahamiana? Kwa kuwa na tume huru ya uchaguzi, kwa kuwa na mahakama huru. Ndugu zangu, tusifikiri kwamba wale watu wa tume ya uchaguzi wote wabaya, wamejengwa kwenye misingi miovu, wanalazimishwa, wanawekewa vikwazo.